Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Akiweka hela.
Hela zao kama ulivyoona Mwijaku alizungumzia kuna transfer fee, kuna vitu vingine vingi, including kupewa magari. Lakini tayari mimi pia na management yangu ya Wasafi tulikuwa na vitu vingi vizuri zaidi, vikubwa zaidi kwa ajili ya kuendelea kubakia Wasafi. So I'm not planning kwenda Crown Media, bado mimi nipo Wasafi na nitakuwepo for a very long time pale, ndo kwanza ndo tunaanza Wasafi. Na vile vile I'm very satisfied with the amount ambao wao wananipatia and the way wananitreat as a brand. You know, Diamond has been my friend for ages, same as Ali. I'm happy for Ali kuwa na Crown Media, na mi na yeye hatuna matatizo. Kipindi kile ilikuwa ni like a day, ilikuwa siku moja tu tulivutana, but hatuna matatizo. I love Ali, I adore Ali and tunamkaribisha kwenye ulimwengu wa media hasa za utangazaji kama hivi, lakini kwenda Crown no, bado niko Wasafi.
Ila mlizungumza,
Kuna ofa.
alikucheki
Kuna ofa, yeah.
kwa hakufika level yako na
No, not really, lakini unajua ni wanasema ni maamuzi binafsi.
wewe unapenda hela.
Sana.
Sasa yeye akufika kwenye level unayoitaka hela.
Siwezi kakataa. Kuna kupenda hela na kuna being loyal. Yeah? So niliamua kuwa being loyal kwa mtu ambaye aliamini tena kwamba naweza kufanya kwa sababu niliacha. You understand? Yeah.
Tunafahamu wewe na Alikiba ulikuwa na urafiki mkubwa zaidi kuliko Diamond. Diamond ilianza baada ya kufanya kazi kwa Diamond. Kwa hiyo it means
Tulikuwa na urafiki mkubwa na Diamond first.
Alikiba.
Na nikafanya naye wimbo wa Piga Simu. And then Alikiba aka rise up to the fame again. Nikafanya naye kazi tena kama mimi ninavyosema napenda hela. You understand? And later nikarudi tena kwa Diamond. So sasa hivi we good both kwa sababu wote tuko katika kulijenga taifa la Tanzania na kulijenga boma. You understand? Yeah.
Mimi nipo kwa DSTV, swali langu kwa DSTV.
Bana, ila mwisho sasa mara twende tukapate na
I've been a diva for years, man. Yeye mwenyewe amekuwa maarufu kwa sababu ya diva. That's the reality check. You know? Amekuwa maarufu kwa sababu alimuoa diva. He was just a TikToker. You understand? So mimi I've been having his issues of DSTV for ages. My brother amesema hapa for a very long time. Man, I'm a diva. I'm a legend in this game.
Lakini hatujawahi kukuona ukiingia kwenye kuigiza.
Ndio unaniona sasa.
After kumuona yeye na wewe ndio umeingia huko. That's why tukuuliza.
Ah, come on, man. I've been there. Ndio hiyo wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Na ndio maana nafikiri mine imerupt. Diva imekuwa kubwa. Si ndio? Mwenyewe mmeona hata hapa tunavyoongea there's a lot of people here. Yeah, hatukuona a lot of people there. So there's a lot of people here. So yeah. Yeah.
Sawa, kuna siri gani kati yako na Feisal Salum Feitoto? Unamwandikia jumbe nyingi sana Instagram na haikuwa kawaida kwako.
Jamani. Naweza nikajibu, it's okay.
jibu tu,
Yeah, naomba nijibu. Naomba nijibu.
jibu tu, jibu tu.
Mimi pia ni mwandishi wa habari. Mimi pia ni mwandishi wa habari by profession na hapa tunaangalia content, so naelewa content inayotafutwa. I must say kwamba Feisal is a very special person. Very, very special to me. Muhimu sana, mtu ambaye naongea naye muda mwingi zaidi, lakini pia I'm a fan of his work. Tumeona alipotoka na alipo sasa hivi. So journey ambayo vijana wengi watakiwa wajifunze hasa. You know, kuna zile ups and downs, kuna kutupiwa mawe na watu kwa sababu ya mpira, lakini pia kuna kushangiliwa na wanaomkubali. So ni part of dosari, si ndio? Part of dosari. Maisha yake yani ni part of dosari. Lakini to me, I love Feisal, man. He has my heart. Kiukweli kabisa, I'm a fan of his work. Shabiki wa kazi zake. Na yeye mwenyewe anajua I'm here. Nita nilimwambia my brother, listen, nilimwambia wataniuliza wale kuhusu wewe ujue. Wataniuliza, nilimwambia. Akasema be free and tell them mimi na wewe tukoje. So he's a very special guy, I must admit. He's cute kwanza umuone he's handsome. Uone he's very handsome and cute. Ladies love him. So yeah.
Hata Diva pia unampenda
I do love him from the bottom of my heart.
na mna mahusiano pia.
No, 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 no. Hamna mahusiano.
Kwa kwetu studios tunatoa nafasi kwa watu wa aina zote.
Na katika tamthilia Dosari, kujibu swali lako, tuna watu wa aina zote. Kuna ambao wameshawahi kuigiza, kuna ambao wana uzoefu, kuna ambao hawana uzoefu kabisa. Tutatolea mfano, kwenye tamthilia hii kuna familia moja ina msichana anaitwa Sasha, hajawahi kuigiza hata sehemu moja, lakini mpaka sasa hivi ana wapenzi wengi wanamfuatilia kwa sababu ana uwezo na sisi tunaona uwezo wake. Kuna msanii mwingine anaitwa Paul Mwando, ni upcoming actor ambaye ni best upcoming actor ambaye mwaka jana tulifanya naye kwa mara ya kwanza, lakini pia yupo. Kuna wasanii wengi ambao ni chipukizi, ni wengi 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 wengi. Hao ni mfano tu. Lakini pia kuna wasanii ambao ni wabobevu wa muda mrefu sana. Dude, Mzee Almasi, Suleiman Barafu, kuna Anita, kuna Mainda, kuna Mzee Kingo Wasiwasi na wengine kama Maria na wengine. Kwa hiyo sisi tumewaweka wote kwamba kuna ambao wanafahamika, kuna ambao hawafahamiki, kuna ambao wamechukua tuzo kama Hakim bin Juma ambaye ndio best actor kwa sasa hivi, yupo kwenye Dosari. So tumechukua wote, wanawake kwa wanaume, vijana kwa wazee.
Sawa, mimi nataka niulize producer hapo. Hivi karibuni Rais Samia katika moja ya mikutano yake alizungumzia.
To start with, I'm working on my divorce. Niko very serious on it. And sijapewa, lakini I really want them. Nazihitaji sasa, nikazitengenezea hata bango barabarani so that I can be free na kuendelea na maisha mengine as well. Kwa hiyo na Dosari is all about Diva, Diva is all about Dosari, na I can't wait nyinyi kuona vitu ambavyo vitaendelea katika series hii.
Kuna watu ambao wanasema kuachana kwenu ni kama mmejitenga, mume wako naye pia ameingia kwenye uigizaji, wewe pia umedondoka huko kwenye uigizaji. Kuna kampango ambao kanaendelea hapo kati yenu?
Mi na yeye sipendi kumwongelea because I don't love him anymore. I want nothing to do with him. So I'm out, like yani maisha yake yake, yangu yangu. You understand? And tumwache tu kila mtu aendelee, labda swali jingine ambalo ni muhimu zaidi kuliko kuongelea watu.
Pengine Diva, kuna mtu anaweza akahisi labda hicho ulichokifanya umefanya kwa ajili ya kulipiza, kwa sababu yeye kaingia na wewe ukaona bora uingie.
I've been
Okay, kwa mtazamo wa haraka haraka ni kitu kizuri, na kuna baadhi ya nchi ambazo zimeendelea, series ambazo zina run kwenye platform moja, huwa kuna wakati wanaingiza cast wa kutoka upande huu na kwenda upande huu, lakini hayo sio maelekezo ya sisi kama platform. Hiyo ni kazi ya madirector, ni kazi ya watu ambao wanatengeneza hiyo storyline kuona kama ni kitu ambacho kinawezekana. Mfano, ukiniuliza mimi sasa nimetoka nje kwenye kazi yangu, hilo jambo ni zuri? Of course ni zuri, litasisimua. Sasa madirector wanataka, ina make sense, siwezi kuingilia kwenye kazi yao. Asanteni sana jamani, tunashukuru sana. Kama nilivyosema mwanzo, hatuwachukulii poa. Sisi tunapenda sana ushirikiano wenu na jinsi ambavyo mna respond tukiwaita, lakini msisahau hii content mliopata ya Diva.